Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
There you go. Natumai ya kwamba pale popote pale ulipo uko mzima buheri wa afya. Kamiti is my good name. Niko kaunti ya Kirinyaga na mgeni ambaye niko naye anafahamika kama Grace Njeri Mugo, na yeye ni mwenyeji katika eneo hili. Wanadamu wakati mwingine unapitia mambo mengi magumu, inafika mpaka na mahali unajiuliza what? Ladies and gentlemen, this is Grace Njeri's story. Ati alafu
Yes, I did my wedding in 2020 as a youth. I was a youth, committed youth, praise and worshiper. And I thank God ya kwamba aliniwezesha nikafanya harusi nikiwa kijana na kielekezo kwa vijana wengine.
There you go.
And I bless the Lord for that. So nikawa salama in my marriage and things were good from the word go. But when it came to last year, around April, things started going sour. There are some things that zikija, you just tell God first to intervene because he knew the story from the beginning. So me, I trusted God in everything. God was so faithful in my marriage. Na he blessed us from the word go. But when it came to last year around April, I don't know what happened, but things started going sour. And we were blessed with one kid, a very handsome boy. He was called Trevor Nathaniel Muchiri.
Trevor Nathaniel Muchiri.
Yes. So he brought joy to our family until wakati wenye mambo yalianza kwenda kombo, mrama, challenges za ndoa zikaingia. Na I think we were not strong, both of us. So
So that is how the marriage came to an end.
Yeah, just came to an end like that. But at least one time I tried kujaribu kwenda kwao to take my son after some challenges na mtoto. I tried nikapeleka mtoto kwao and I decided maybe let me check kama kuna issue hiyo side. So I took my baby na akapokelewa na shosho yake na tukarudi huku kwetu.
So that means that marriage lasted for 2020, 2021, 2022.
Yeah.
For 3 years.
Around three, Two, yeah, two and something.
Or two and something.
Hata nikawa in some 2022 to last year. 2020, yeah.
The differences that were there could not be...
We really tried kusaidiwa kutoka upande wao, upande wetu, but I think ilishindikana. So from there I decided now to take over with my baby. And life with my baby started from there. That was last year, April. The journey was so good, but at some point ilifika challenges zikaanza kuingia za mtoto, of which my parents pia wamekuwa so supportive. Yeah, nimekuwa na very supportive parents, my sisters, my entire family. In fact, wamenishikilia sana through that journey. It has not been easy. But they've really been there for me. My mom is my prayer partner. He's been always there for me. My dad, my supporting system, may his soul rest in peace. So venye ilifika last year mwezi wa 5, my dad akaambia my mama kuja huku ili tu aone venye naendelea.
Yeah, to check up on you.
So, yeah, to check up on me. Because nilikuwa nifika mahali mpaka naingiwa na depression. I was so bitter with everything, bitter with life, bitter na kila kitu. Na ilikuwa hata ukiniongelesha nashangaa, what are you telling me? Even if I see any call, I'm wondering unaniuliza nini? Already what I've been through imekuwa Too much.
Too much.
Because saa nikiwa hapo mbele, nimekwambia nilioleka nikiwa kijana. Na si eti nilikuwa young. Nilikuwa nafika umri wa kuoleka, so I wanted marriage. And I was a committed believer na nilikuwa najua God he's with me. Na kumbe nikakuja nikaona si eti kama umeokoka utapata challenges. You utapata, but there's a strong God who always holds your hand and tell you, my child, it is well. So come last year, nimeanza maisha na mtoto wangu. So that journey was so beautiful. Ilikuwa nzuri, motherhood, kila kitu. So from nowhere mtoto akaanza kupata complications. So mtoto wangu all of a sudden Mgongo wake ukawa ati imejipinda, but akiwa mdogo he was okay. So wakati mgongo Alikuwa around atakikaribia 7 months.
Sasa hiyo ako kama how old? Okay.
Yeah. So nikajaribu kwenda hospitali, nikaambiwa nianze therapy. I started going for therapy in Kerugoya, na ikawa mtoto ana reform leo, kesho hapana, hivyo hivyo hivyo. But all the same, that baby was so strong. He used to give me that smile that, "Mommy, it is well with us." So tukaendelea na therapy, nikafanya therapy. Kutoka hapo mtoto bado akawa sasa amefikisha one year, amesimama, anaweza simama hapa lakini haezi move, ni kusimama tu. So nikaanza kuuliza, it is one year mtoto hajatembea, but nikienda hospitali naambiwa ataenda, kuna watu huenda kwa wamechelewa, but one day, one time ataenda. All of a sudden, from nowhere, mtoto wangu macho zikaanza kushake. So wakati macho zake zilianza kushake, Yes, ndani.
Macho yanatetemeka tu.
The pupil, yeah. Ikaanza kushake. Nikashindwa sasa hii nayo ni gani? I took the baby to the hospital, nikaona daktari wa watoto. Akaniambia hii kitu itashake hivyo, but itafika at a point iishe, but is a condition yenye mtoto amepata. So mimi nikaanza kufeel these things are just too much for me. I'm alone. Sina support yeyote, but at least I have a great God. So mtoto wangu all of a sudden jicho moja ikaanza kushake, ingine haishake, ikaanza moja ina shake, moja haishake. Now, but the moment inaendelea kufanya hivyo, the baby was still strong. Akaanza sasa ni kuitana, anaitana, anaanza kuitana mami, anaanza akiona msichana wa kazi anamuita jina. Na at least alikuwa ananipatia nguvu kuona that whatever thing he's going through, sielewi, lakini yeye he's showing me that, "Mami, it is well."
He's a fighter.
Yeah, he was a fighter. Tukaendelea hivyo na mtoto akakuja baadaye akareform, hata macho ikishake he's just okay. Ana change yoyote, ako tu sawa, he's happy. Akaanza kugrow, akaanza sasa kuwa hata he's even happier, very happy. So tukaendelea hivyo. Then one day my aunt told me, my aunt anaitwa Mrs. Kuria, akaniambia anataka he connected me to a doctor in Kenyatta. Ilikuwa last year mwezi wa 5, ili tuende tujue exactly ni nini na happen na mtoto. So mi nikatoka hapa nikaenda Kenyatta. I remember it was on a Friday. Wakati nilienda Kenyatta nikapeleka mtoto akaangaliwa, hakuna chenye niliambiwa. Mtoto aliambiwa tu mpatie hizi dawa za calcium, which were very expensive, those very expensive. Even at time ilikuwa inafika naangalia mtu anashinda sasa, hata wewe ukigrow dawa za umekunywa already ni too much, utagrow uwe aje, ndani yako kukoje? Because you've been through a lot. Hizo madawa za calcium amezikunywa since that time last year. Na venye nilienda Kenyatta hakuna chenye niliambiwa. In fact aliangaliwa na nikaambiwa mtoto wako sawa, niende ninunue hizi madawa nimpatie endelee kunywa. So kutoka hapo nikarudi to my sister. My sister is in Embakasi, anaitwa Esther Mombi. So when I went to Embakasi, ni my sister alikuwa amenipeleka Kenyatta. So kuenda Embakasi ilikuwa Friday. My dad naye home alikuwa msick by then. So mamangu alikuwa home na dad. Once it was on a Saturday, my mom tukasikia, tulikuwa na sister yangu last born wetu. So tukiwa kwa my sister, tulikuwa zile za Mombi, my sister, now let us go home, we want to go home. Sister yangu ananiambia, "Ah, no need, tuenda Monday tuende tuone father, baba yetu." So Sunday kufika, my sister akaamka, akajitayarisha anashiriki Full Gospel ya Embakasi, yeye akaenda church. So mimi na sister yangu na mtoto wangu tulibaki tu nyumbani. We were very weak, tunasikia hatutaki kufanya anything, we want just to be at home. So tukakaa. On Monday asubuhi, sasa hapo ndio story ikachange. The call that we received from my mother, mami alipiga akasema, "Na mjue baba yenyu hayuko." Yes. So whoever who took the phone was my sister. Sister yangu alikuja akashika simu, akaona ni call ya mama, akachukua simu, "Halo, baba yenyu hayuko."
Hey, mami nake.
That, but we came to realize hata yeye, Yes, she was in shock.
Or maybe she was also in shock. She couldn't really process whatever was going on.
Na hata hakuwa anajua ni nani anaambia ama nani anaongelesha.
It was too much for her as well. So alipeana tu. Pa.
Kwa sababu hata yeye, my dad alikufia kwa nyumba.
Ah, la, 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 la.
Yes. Sasa alikuwa mamangu venye aliamka usiku kumwangalia kukipambazuka, akaamka akapata mzee hayuko. So and he was alone, she was alone na katoto ka brother yangu mdogo.
That must have been too much.
Yes, it was too much on her side to bear. So mamangu akatubreakia that it was the worst moment of our life. Hatujaifiwa na close person. Hatujui what is death. Sisi usikia mazishi kwa mtu, tunaenda mazishi kuomboleza, but in real sense haijai tupata.
Now death came knocking.
Now death came.
How old was he?
My dad was 70.
And mine was 70, what? 73? So they were around the same age. And he also passed on last year. Yeah.
So my dad venye tuliambiwa hivyo, sistangu kwanza akaanguka akanyamaza. So when people came, kwa sababu walikuwa wamesikia tumetoka Kenyatta na mtoto, most of them came wakidhani ni mtoto wangu hayuko. So they came with that mentality. Kukuja wakaenda direct kwa mtoto akapata, ah, mtoto wako. And mark you, that previous night before tuambiwe on Monday, that night mtoto wangu alilia sana when it was around saa 9. Na nikaamini maybe that was the time my dad was leaving because they had a connection with my son.
So he was just crying.
Yes, my baby cried from almost 3 to almost 5, crying, crying. Na asubuhi vile tulibreakiwa that news, my baby became happy. Na akaanza sasa kucheka, kuchekesha watu, kuongea hivyo, kupiga tu kelele.
Na usiku wote amelala na kilia.
Yes, kutoka hiyo saa 9 lala tu kulia, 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 tunashindwa ni nini. Now the journey started. Mamangu sasa haezi kuja kukukaa na mimi cause ni amebaki sasa kwa boma peke yake.
And you're also going through issues.
Yes. So wakati nilirudi huku, nikarudi na mtoto wangu na msichana wangu wa kazi. Mungu awabariki wasichana wangu. So wakati niliendelea kukaa na mtoto wangu, ikafika a time nikiwa kanisani, ripoti ikafika kanisani tumeachana na bwanangu. So from there, because I was a worshipper, nikaambiwa niache, nisimamishwe kwanza.
Ukasimamishwa.
Nikasimamishwa, so sikuwa na hudumu, but nilikuwa na very strong conviction that in that altar penye Mungu alinikumbukia, the same same place, hapo ndipo nitatafuta huyu Mungu. So mimi I went back to church. One day it was announced that we are not together with my husband. Na sasa Imetangazwa kanisani.
So imetangazwa kanisani. Waziwazi mbele ya watu hadharani?
Waziwazi.
Okay. Uko ndani sasa hiyo?
Siko hiyo siku, I thank God sikuwa kanisani, yes.
So unaambiwa baadaye.
So wakati niliambiwa hivyo, I felt bitter. By the way, I was so bitter your time, kwa sababu it happened when mambo haya yalifanyika kitambo. Sasa unakuja saizi kugundua wakati wenye ni wakati hata wa mwisho, wakati nimeshapata nguvu, I've accepted everything.
Kwani wakati ambapo mambo yalivurugika hukujuza mchungaji hakujua?
Mimi for real, mimi nilikuwa tu I'm one of the person wenyewe sijui napenda tu kunyamaza.
Sasa kumwambia mchungaji?
Mimi sikumwambia, nilikosea, but later on alikuja akajua.
Oh, good.
Yes. So venye alijua na akatangaza, ukweli aliniambia, sikumwambia, of which nikajua hata hapo mimi nilikosea, lakini
So kumbe wakati anajua kwake ni kama breaking news, ila hali hukusema wewe pia.
Yes. Yes, kwake ni breaking news.
Nafikiri hapo.
Sasa kutoka hapo ni venye mambo ilikuwa too much.
Yeah, it was too much, yeah.
Yani hata you don't see that.
And then pia your personality, probably you're not that person who, okay.
Yes, hivyo. Sasa mimi nikakuja venye alinitangaza, nikakosa kwenda kanisa, but nilirudi kanisani eventually.
Okay, the same church?
The same church.
All right.
So mi nilikwenda kanisa, nakaa pale, nahudumiwa, nabarikiwa, narudi nyumbani. So mtoto wangu wakati tulitoka tulimaliza kuzika my dad, tukarudi huku, nilikuwa tu sawa na mtoto wangu. He was very strong. Alikuwa yes, leo anashikika, kesho he becomes strong for mommy. Na ikafika wakati akakuwa sasa ako sawa, he is moving, he is talking, hata kama haongei, lakini ile gargling ya watoto na kelele na furaha, he was very jovial. So wakati mmoja nikakaa nikafikiria huyu mtoto nda kumpeleka kwetu nyumbani, at least akae na my mom, cause hata wanajuana sasa, they had bonded very well with my mommy.
No.
So nikasema kwa sababu ni one month tufunge shule, acha akae na mamangu, then nitamchukua tukifunga shule. So mtoto wangu nikampeleka home, but before nimpeleke home nilikuwa na Ile mafikira mi sijui ilitoka wapi. Nilikuwa nakaa hivi na tu mtoto wangu anaenda. My baby is leaving me. Nalala nakaa naona tu nalala, Mungu ananiambia, "I'm taking this baby." Yes, it was very strong.
Na umelala naye hapo?
Niko na yeye huko ndani. Nimelala na yeye, niko zile za Mungu, God, sasa kwa nini? The journey that I've been with my kid, kwa nini? Unaona?
Sasa hiyo ni mgonjwa, like serious?
He was No, he was not sick.
But you're seeing death.
Yes, Yes. I tried to pray.
Eh.
I told another pastor tuombe naye, tukaomba, but hata nikiomba the same message ilikuwa inakuja. Na si eti unaonyeshwa mtoto mwingine, Grace, this one I'm taking him.
I'm going to take your baby.
Yes, I'm going to take him. Siku moja nilikuwa nimekaa dukani, it was on a Saturday. I felt like kesho nitapeleka mtoto wangu kanisani, at least watu wa kanisa wawe the last picture of him kwa akili zao.
Why were you this convinced that?
I don't know. I don't know. Kwenye ilitoka sijui, and he was not sick. But I don't know. But I was seeing my baby going. So nikajaribu kuomba.
Wow.
I prayed, hakuna. Nikaamua kupeleka mtoto nyumbani. Eventually nilikuwa nimeamua kupeleka mtoto around December, afikishe maybe around 2 years. But from nowhere nikakuwa convinced, you're taking that baby right now. So mi nikapeleka mtoto wangu kwetu na nikamwacha na mamangu. And I came back, nikaendelea na kazi. So after one week I rushed home. The second week after nimemwacha the second week, nikaenda home on Monday. Niliomba tu ruhusa shuleni, nikamwambia nataka kwenda nyumbani. And I thank God nilikubaliwa, nikaenda nikaona mtoto wangu. So the reason No, the reason to why I was going, nilikuwa na that thing inside me.
Not because he was sick. Ni ile
I'm seeing him going. Second thing, I don't know.
What do you mean?
Second thing, nilikuwa nimempeleka ili kwa sababu alikuwa anaendelea na therapy, I wanted to go and connect him there.
Okay.
So nikatoka na mtoto. When I reached home on Monday, nikalala na mtoto wangu. He was very happy kuniona, alinijua na that smile ilinipatia nguvu. So nikaona mtoto wangu, nikalala naye Monday. Tuesday nikaenda na mtoto wangu hospitali. So ili ni kuna si ugonjwa, ni just want to connect him kwa sababu ya therapy. Kwenda akaingizwa kwa system, kila kitu I paid, ili sasa wakati nitarudi huku mamangu ataweza kuwa anampeleka therapy na my sister. My sister is also at home, awe anampeleka therapy. So nikakuja, it was on a Tuesday. Nikaambia vile tulitoka hospitali kufika nyumbani, nikasema before akule, wacha nimwoshe afreshen up ndiweze kula. When I was washing my baby, I had a very clear voice from him. "Mommy, wash me. Unaniosha ya mwisho."
Are you serious? Like, are you for real?
Yes, yes. My baby spoke to me, despite the fact that
How is that even possible? How old was he?
he was 1 year, 8 months. But I had a clear voice from him. "Mommy, wash me. You're washing me for the last time." So I took, yes. I took my baby after bathing him. Nikaeka uji, nikamshika hapa. I prayed and told God, what is he saying? So nikamshika mtoto wangu. I prayed. My mommy was outside, not knowing what I'm doing or what I'm going through. Na hapa pia niko zile za, I don't want to tell my mama anything. But inside me, I'm just dying of the truth yenye naona, yenye nasikia, yenye na feel. So nikaomba na mtoto wangu, nikamwekea chakula, nikapatia mamangu nje ampatie. So my mami akampea chakula na nikarudi, ikafika around 6 ndo nilitoka Thika. Every time I call, "Mimi mnaendeleaje, mtoi akoje?" "Ah, ko sawa, hata sikia anapiga kelele." So on Thursday asubuhi nikaamka very early in the morning kuomba, venye tumiwa amka naomba. So nilikuja nikapiga magoti hapa kwa kiti. When I was praying, nikasikia maombi yangu imechange, inaombea mtoto wangu. And I cried bitterly. Sijai lia maombi kama hiyo nikiombea mtoto wangu. I felt so bitter. Nikamwombea, nikikatana na those words yenye alikuwa ananiambia, the feeling that I had. But nikamaliza. So come Friday, It was the worst moment of my life. Worst moment. Nikatoka hapa nikaenda shule on Friday. So venye nilifika shule, tukatoka parade, nikakaa tu kwa staff room muda mrefu sana staff room. Later on venye nimezoea sasa nitoka staff room nikienda class, I called my mom. Kutaka kujua ameamkaje. When I called them, then my mom is not picking my call. Na haikuwa kawaida yake. I called my sister. Nikauliza, "Lois, umepigia madhe?" Nampigia simu hachukui.
Hachukui.
Akaambia acha nijaribu. So Lois called mommy. When she called, my mom was not picking. She was not picking. Sister yangu told me, "Grace, enda home ujue nini kinaendelea." I continued calling my mother. I continued calling. The call that she picked, she told me that ametuacha. I asked her, "Nani tena?" She said, "Trevor ametuacha." She said, "Trevor ametuacha."
Sasa uko wapi?
Niko shuleni. Niko shuleni na ameniambia hivyo. So nili run too crazy. I was with him Monday and Tuesday. He told me he was going, but I never thought it was that soon. I never thought it was that soon.
Alifia nyumbani ama hospitalini?
Sasa asubuhi aliamka vizuri, the same same Friday. Aliamka vizuri. Mamangu hiyo alikuwa amezoea kuamka around 6.
Hey.
So mamangu akasema amke around 5 ampikie uji cause usiku alikuwa amesikia akiwa na joto kidogo, but akamfanyia first aid akawa ako sawa. So when they reached the hospital, the baby alikuwa moto sana. So daktari akachukua mtoto, kuchukua mtoto akajaribu kumfanyia first aid, akampima pima, akamdunga sindano mbili, kasemekana alikuwa na severe pneumonia. So my mommy was told apeleke mtoto Embu, Thika level 5. So wakati ne God had connected, kulikuwa na gari tu hapo nje. So gari ikaitwa ikakuja, wakaweka mamangu na mtoto. Wakitoka hawakwenda hata distance kubwa. My mommy akaona mtoto amechange. So akaambia driver, "Hapana, take me back, waende waniambie ni nini mtoto anafanya."
Amebadilika, yeah.
Yes. So when they took the baby back to the hospital, the doctor confirmed that the baby is no more.
What?
Yes.
That fast?
Yes. When I reached the hospital, I found my baby lying on a bed. Amefunikiwa and he's gone. I felt like the world has just ended. Nilifeel hata afadhali tu angekufa na mimi. Why am I even living? Kwa nini naishi? So tukashughulika na mipango zikaanza ya kupanga sasa mambo na mazishi. So mtoto wangu alikuja akazikwa kwetu, and from there my journey has not been okay. It has been the toughest part of my life. So, but all through, nashukuru Mungu 'cause God has been so faithful. During my baby's burial, there is a song that I sang. Nikaambia Mungu, narudi tena na kushukuru kwa yale umetenda. 'Cause nilijua God, you've done it and you knew it. And I thank you because you showed me that he's going. So you loved me, even if it was a bitter truth, you loved me. Ulinionyesha that this baby is going. So the moment I was coming from Thika nikikuja huku, kulikuwa na a certain burial mahali. So wakati nilipita na mtu wa bike, God reminded me, huyu hao wenye wanalia hapo ni mtoto mzima nimechukua. Na kama ungelea wako nimchukue akiwa that age, you've been with him na all the challenges, but nimchukue akiwa almost 30 years, how could you have felt? So thank me in everything. So mimi from there nikajifunza sasa kushukuru Mungu. I went back to church and I thank God because amenitumia in a mighty way. And God has been so gracious to me.
Amen.
So nimekuwa na wakati mzuri, nimekuwa na neema ya Bwana.
Amen.
Nimekuwa very strong. Hata sometimes watu waniangalia hivi wanashindwa, they don't, wanielewi. Na mimi ninawaambia, you'll never understand me kwa sababu the one that I serve, he know the story. 'Cause there is one person aliniuliza, "Sasa wewe una bwana, una mtoto, utakaaje? Utatafuta aje mtoto na wewe una serve kanisani?"
Wow.
I told that person, the one who started my story, he knew it.
Na anajua hata penye nimefika. And he knows my story better than even how I know it. He's a God of a second chance. And he's a God who can restore. Yako tu ni tumtumikie huyu Mungu kwa sababu I know this far I've seen God. Kama ingekuwa mkono wa Bwana, I don't know where I could have been.
Ungekuwepo wewe.
Kwa sababu inafika wakati paka naambia Mungu, I've been through a lot, but I've seen your hand. Nimepitia mambo mengi, kama ni kuaibishwa nimeaibishwa, but Mungu hajai niachilia. Ndio huwa anasema kama vile Sarah K anasema that I've been through a lot but I don't know, I can't tell I've been through it. Sielewi nimepitia aje, but one thing I know, yes, that is my song.
But one thing you know is that Jehovah took it over.
One thing I know, he took it over. And I know that one who took it over, he has good and great plans.
Kabisa.
Yes. I know kuna mtu ako pale nje na pengine he's going through what I was going through or even worse than what I was going through. Na pengine anashindwa atatokea kweli. I've been through the darkest moment, but just as the dawn is coming, kunaanza kupambazuka. Unaona kweli hata kama umepitia the dark moment, there is a faithful God. So yangu ni kuencourage mtu na through my story. Let somebody be encouraged. Usinionee huruma.
Amen.
Be encouraged that there is a God who can change story. There is a God who can change things that hata huwezi elewa ataifanya aje. For real, like for me, I don't know how he's going to do it. But one thing I know, he must do something. That is my strong trust and belief that he'll do something.
There you go. Grace Njeri Mugo from Kirinyaga, and Kamiti is my very good name. These are the stories that you don't even know what to say after you have heard what happened. Mungu atakutetea na atakushughulikia. And one day you will testify. Probably right now, this doesn't make sense. In the months to come, in the years to come, it will make a lot of sense.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Hey, amechoka. Are you for real?
We never thought that